Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema kama kawaida yake ni mwanamke ambaye anaonyesha anampenda sana mume wake sana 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 sana, kwa sababu ndio mwanamke ambaye alianzisha kuweka mabango, analipia bango, akawa anamsifia mume wake, anampenda, anafanya nini, vitu kama hivyo. Kwa mwanamke huyu hakuishia tu kuweka bango, ni mwanamke ambaye mara nyingi sana huwa anaposti ujumbe akiandika makala ndefu kumsifia mume wake, anampenda, anaandika ujumbe tofauti tofauti kuhusiana na mume wake. Ni mwanamke ambaye anasifiwa sana kuwa ana upendo wa kweli kwenda kwa mume wake. Kiukweli inavutia sana, inafurahisha sana. Sasa siku ya jana aliweza kuandika makala ndefu sana hapa, lakini pia Juma Lokole ameweza kuichukua na akaja kuandika pia maneno hapa kwenye page yake ya Instagram, madada wajifunze kupitia Zamaradi Mketema, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonyesha ana upendo wa dhati sana kwa mume wake. Yeye Zamaradi Mketema aliweza kuandika ujumbe anasema kwamba nadhani ndio maana Mungu amesema pepo zetu ziko chini ya nyayo za wanaume zetu. Kupata mtu anayekuwazia maisha yako hali ya kuwa wewe umelala sio jambo dogo. Unakuta kuna stress 1, 2, 3 tena zinazokuhusu, halafu huna hata moja inayokusumbua. Sio kwa sababu haipo tena, hapana, ila kuna mtu yupo kaibeba yeye, inamsumbua yeye. Wewe huna mawazo hayo, kazi yako ni kuishi, kuwaza tunafanyaje jukumu lake. Unachojua ikishafika kwake tayari iko solved, imeisha. Tuheshimu sana tu hawa wanaume, viumbe wanaoitwa wanaume. Niseme tu mume wangu anakuthamini sana na kupenda mno. Maneno ya Zamaradi Mketema hayo, anasema kwamba nakupenda sana na kuheshimu, ninakupenda mume wangu mno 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 mno. Hana cha kuendelea kusema kwamba huyu akaja Juma Lokole akaja akasema kwamba Juma Lokole akaja akasema pia akaja akasema kwamba anasemaje hapa Juma, kama vile amejichanganya. Juma Lokole akaja akasema kwamba haya jamani, kumekucha kumekucha jamani, dada zangu, Zama nataka watu wawaone waume zao sio kitu. Dada akatupa maneno kwa mume wake jamani, kwamba jamani wanawake inabidi kidogo muwe na mu appreciate wanaume zenu, kwa sababu unakuwa labda wewe una shida fulani, lakini ile shida ukishaielezea kwa mwanaume wako, basi mwanaume wako ndo anaanza kupambana kwa ajili ya kutimizia shida yako. Kwa hiyo maana yake inabidi umheshimu. Wewe maana yake wewe ni mwakilishi tu, alafu mwanaume wako anakuwa anapambana. Kwa hiyo jamani, kidogo tuheshimu waume zetu. Au ni ushauri kutoka kwa Zamaradi Mketema. Wasema ndo kwanza tarehe 2 ya mayatima wenzangu wa mapenzi, tuendelee kuteseka no matter what, yani tuendelee kuenjoy tu na maisha yetu. So kama Valentine hii sijui atafanya nini mpaka wanawake wote tuonekane ng'ombe. Maana mwaka jana kwenye siku ya wapendanao ndio siku ambayo aliweza kuweka bango, alilipia bango, akalipia miezi karibia miwili hivi. Mwanaume wake akawekwa kwenye billboard. Mambo yakawa ni burudani kabisa. Sasa kama huyu naye anatumia nguvu nyingi sana, usikute yeye ndo ndoa yake ni shida, alafu anajifanya kwenye mitandao ya kijamii kila siku, oh, mimi mara mume wangu nampenda, vitu kama hivyo. Unasema unapenda watu wagombane, mambo kama hayo roho inakuuma. Unasema kapendwa raha jamani, na ukipendwa ni raha kwa kweli, mwacheni jamani aongee yote. Wengine hawajawahi kupata habari kama hizi. Yani kikweli ni raha kwa upande wake, anaenjoy, mwacheni afurahie. Sema Zamaradi anajua kujimaliza bwana, ila anasahau kuwa hawa watu wenye vichwa vitatu sio watu wa kuamini kabisa. Haya dada, sisi tunasubiri surprise ya tarehe 14, maana haunaga mbambamba na wala huna show mbovu. Tunasubiria tuone utamfanyia nini mwanaume wako tena. Wasema anaweza akamnunulia daa nzima. Mwanamke hashindwi, maana siku hizi inaonekana mahaba yameshakolea kweli kwa upande wake. Wasema nilichogundua Zamaradi ndo mwenye pesa kuliko mmewe. Huyo mume wake kama Uncle Shamte tu, wala hana pesa zozote. Wasema angesemaga mwanaume wake tu, kuna wanaume kama mashetani, anakuzalisha, anakuzalisha, anakuacha. Majukumu yote unabaki unapambana wewe. Kama kabahatika mwanaume ambaye anamjali kiasi hicho, ashukuru Mungu. Lakini kuna wanaume ambao wanachefua roho za watu, wanakera, yani kiukweli sijawahi kuona. Wasema kwamba mashallah, kama anakutimizia wallahi inatia raha sana, lakini kama hatimizi kama wa kwangu, kiukweli mimi natamani hata kumuua kabisa.
Wasema mbona kama umenisemea mimi dadangu, nampenda sana mume wangu, ni mwanaume na nusu, shida yangu inampa stress sana yeye. Jamani, Mungu anajua kutenda kwelikweli. Hakika nimepata mme na Mungu amjalie afya njema na siku moja tupate kikubwa ili aendelee kunitimizia mahitaji yangu, hicho tu. Wasema kuna huyu wangu akiamka tu anauliza baby, huendi kazini? Nikijibu siendi, anauliza tutakula nini leo? Kwa maana yake mwanamke ndo anapambana kwa ajili ya kulisha familia, na mwanaume wake yeye anamuuliza unaenda kazini, akisema kwamba siendi, anamuuliza tunakula nini sasa jamani, mke wangu tunakula nini leo? Wasema sasa umepata, ila yule aliyekuwa naye mwanzo alikuwa hawezi hata kusema, hata na kupenda hadharani. Amempata wa kumfaa, wacha atambe, uwanja ni wake. Wanaume wazuri wapo na wahovyo pia wapo, kama ilivyo wanawake wazuri wapo na wanawake wahovyo pia wapo. Hongera kwake kwa kupata mwanamke ambaye mwanaume ambaye anampenda na anamheshimu. Wasema kwamba si angempigia tu simu akamwambia hayo maneno, sio lazima upost kwenye mitandao ya kijamii jamani, ya nini yote ZAMARADI. Wasema kwamba ananikela sana kujifanya ndo anajua kupenda. Walikuwepo wengi sana walikuwa wanapenda, lakini mwisho wa siku yako wapi? Wasema kwamba wewe Zama una bahati sana kwa kweli. Lakini kifupi ni kwamba kuwa makini na huyo mume wako, ipo siku yatakuja ya kukute na utalia mdomo juu, na sisi tutakuwa tunachekelea kipindi hicho. Wasema Juma Lokole, ila wewe na wewe naye hapana. Kondoo mwenye mafua kifua kimejaa kama nasogeza reli za mwendokasi. Juma Lokole, usimsifie sana ZAMARADI. Wasema mimi mume wangu nikimsimulia kuwa ZAMARADI anampenda mmewe kutokana na mume wake anavyomfanyia, jitahidi basi na wewe unifanyie hivyo. Anaishia kuniambia we kanikopee vikoba na shida ya milioni 3. Yaani kwa kweli huwa nachanganyikiwa kabisa. Kwa kweli ZAMARADI hongera, mume wako anakujali sana na Mungu akulinde, akulindie penzi lako mfike mbali, maana mmependana, mnapendana kweli kweli. Ninawapenda mno. Bwana, sijui una maoni gani au kumtoa chini ya subscribe, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Jack Blessing. Lakini nakuomba usisahau kulike na comments, ili kujipatia taarifa nyingi zaidi ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye ndapo Jack Bless. Ciao.